Viongozi wa vijiji, kuna baadhi ya viongozi wa vijiji wao ndio wataalamu wa shughuli hizi, kuuza maeneo, kukata vipande visivyowahusu, kuuza mara mbili mbili maeneo. Nani anakupa kibali wewe cha kuuza eneo ambalo si lako? Mnauzaje maeneo ambayo sio yenu? Hiyo ni tabia mbaya na ni wizi na ni uaji na ni uzandiki. Tutakukamata na tutakushughulikia na ndugu zako watakuonea huruma. Kwenye safari hii ya utatuzi wa migogoro hii, nimemwelekeza mkuu wa wilaya na ninamwelekeza tena hapa mbele yenu, aende akakae na timu yake ya wataalamu, wajipange kimkakati kupitia migogoro yote na kuitatua kwa haki lillahi. Na yoyote atakayekutwa ndani ya taarifa hizo amehusika kwa namna moja ama nyingine kuchochea migogoro, kuuza eneo ambalo walimuhusu, sheria ishughulike na yeye. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakupa miezi miwili. Nakupa miezi miwili. Mwezi huu wa 11 mpaka wa 12 ni mwezi mmoja, wa 12 mpaka wa kwanza ni mwezi wa pili. Nimekupa miezi miwili kutokana na wingi wa changamoto za migogoro ambayo ipo kwenye wilaya yako. Tarehe kama ya leo mwezi wa kwanza, mimi nitakuwa hapa na nitafanya mkutano hapa, nitaleta mrejesho hapa. Tengeneza namna yako ya kwenda kutatua migogoro hii na mwende kuitatua kwa haki, mkaichimbe vizuri kabisa. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yupo, ni mzoefu, anajua. Tutamshughulikia yoyote bila kujali wadhifa wake, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvumilia wachafuzi wawili au watatu wanaochafua serikali yetu kwa manufaa yao, kwa kutumia nafasi zao na vyeo vyao. Tunategemea sana viongozi ndio wangekuwa wa kwanza kulinda na kuitetea serikali yetu, lakini wangekuwa wa kwanza kulinda na kutetea ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao wananchi hao wameamini. Kwa hiyo kiongozi aliyehusika na masuala ya migogoro ya ardhi, chai yake iko jikoni inachemka, atakunywa chai ya moto kwenye kikombe cha bati.